Sasa mnisikilize, wewe ndio project manager, wewe storekeeper, manake mambo yote yanayoendelea hapa nyinyi mnajua, si ndio? Tupo sawa sawa, hakuna kitu kinaenda tofauti hapa.
Tupo sawa.
Material zote zinazotakiwa kuletwa hapa zinakuja kwa wakati na zinazohitajika.
Zinakuja kwa wakati.
Na zinazohitajika.
Zinazohitajika ndio.
Siotech ndio mkandarasi, mkurugenzi wa Siotech ndio eh? Haya, nyinyi mmemwandikia project manager barua mkimuuliza, nisome kidogo nisiwachoshe. Mmesema misappropriation of the company fund amounting shilingi milioni 117,675,500. Barua hii mmeiandika nyie na mmemwandikia project manager, mmemu email whatever, lakini mmemwandikia, si ndio? Mmemwandikia ikiwa na kichwa cha habari inasema the subject misappropriation of the fund, the company fund amounting 117,675,500. We are pleased to inform you that the internal auditor report for the November 2025 has been in progress, but we have identified the following loss of misappropriation of the company resources as we have already discovered with you in meeting held on November 24, 25, 24, 2025. See the observation and the table showing delivered and the non-delivered. Barua ulipata? Ulipokea? Ilikuwa inasema hivyo hivyo. Wewe ukawajibu kwenye email. Wao wakitaka kujua kwamba kuna hela ambazo walikuwa nakupa, tena mmemention wenyewe hapa, ununue kokoto, ununue nondo, ununue mchanga, ununue mawe. Walikupa mara ya kwanza shilingi milioni 160, ukatumia shilingi milioni 101, milioni 59 ukaweka mfukoni. Ni sahihi? Ukapewa shilingi milioni 85 ununue material hizo hizo, wala hukununua na ukadanganya, ukaandika email, ukawa email. I formally acknowledge the point raised in your email. I accept full liability for the total outstanding amount ya shilingi milioni 117,765,500. I understand the additional retirement and the payment to supply kampuni moja inaitwa Piveco and the previous and the obvious have been demand eligible. I am committed